Unapoona udhaifu wa mwenzako unatumia mbinu gani kumsaidia kuvuka hapo? Karibu sana tuweze kuandamana pamoja hadi tamati mwa kipindi chetu cha leo. Margaret, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Siku nyingine tena tumepewa kibali kuwa hapa.
Tunamshukuru Mungu. Mungu wa neema ametupa. Tulimuomba na kwa imani tukaamini tutakuwepo, na kweli ametuwezesha kuwepo. Tuko mahali hapa sasa tunamtukuza na tuko tayari kutumika kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Naam. Sifa na utukufu vimrejee yeye.
Vinamrejea yeye.
Nataka tuanzie hapa leo. Juma lililopita tulikuwa tunazungumza namna gani ya kuishi kwa amani na mke ama mume mwenye tabia ambazo hazikupendezi.
Ndio.
Na moja kati ya kitu ambacho likisema kwamba hiyo tabia kwanza wewe uchukulie kama ndo udhaifu wake, halafu umwonee huruma na umsaidie kutokana na hiyo tabia ambayo amekuwa nayo ama huo udhaifu ambao wewe huupendi.
Ndio. Kabisa.
Lakini nikafikiria, okay, inakuwaje kuna mtu wakati huu anatutazama anasema huu pengine ni mwaka wa tatu, mwaka wa nne, nimekuwa nikisema tu juu ya jambo hili, nimekuwa nikimsaidia kwa vitendo juu ya jambo hili, lakini mwenzangu amekuwa haoneshi utayari wa kubadilika. Tuanzie hapo leo.
Na ndio maana nikasema kwamba ni udhaifu. Na kama utakuwa umenisikiza vizuri Tito, nilivyokuwa nikizungumza, nilisema ziko udhaifu ambao unaweza ukabadilika kwa muda mfupi, lakini kuna udhaifu mwingine ndio umefika.
Sasa tuseme kwa mfano Margaret, kuna mtu nimekutana naye, wapo kwenye ndoa si ni zaidi hata miaka 20 na kitu, lakini baba analalamika mama ni mchafu. Hilo haliwezekani kubadilika, ni udhaifu kweli ambao hauwezekani kubadilika.
Nimecheka kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja alisemaje, ukimwona mtu amevaa kimini, kabla hujamwona amekivaa nje, ndani amekivaa. Kwa hiyo usafi uko ndani. Akasema usihangaike na mtu unasikia sio amevaa kimini, sio amevaaje, yani weka appearance ya nje inaonyesha kilichopo ndani.
Ndani yake.
Yes. Sasa kama mtu ni mchafu, sio msafi, tayari ndani yake shida iko hapo, maanake hawezi kuona tofauti ya uchafu wala usafi. Huo nao ni udhaifu. Kwa hiyo sasa baba, kwa kuwa una mikono unamsaidia, safisha hapa, deki hapa, hata unafanya mwenyewe, afu mwisho wa siku ataona aibu kwamba mume wangu ana deki na mimi niko kwa, atakuwa na deki. Na usichoke kuendelea kumwambia na kumkumbusha. Huo ndio udhaifu sasa. Yaani udhaifu ni kutokuwa na nguvu. Palipo na nguvu huwezi kusema ni udhaifu. Pale mtu anaposhindwa kufanya kitu ambacho anapaswa kufanya, upo udhaifu. Kwa hiyo udhaifu upo wa kila aina na wa namna nyingi. Sasa huyo udhaifu wake yeye ni uchafu, huo ni udhaifu. Kwa sababu mtu lazima uone mahali ni pachafu alafu upasafishe. Sasa ukiona kwamba ameitwa mchafu ni kwamba mahali pamekuwa ni pachafu alafu hajapasafisha, maanake hajaona. Yaani haoni tofauti ya usafi na uchafu, yani kwake ni sawa tu. Huo ni udhaifu. Kwa sababu lazima una macho ambayo yanaona mahali pasafi, yanaona usafi, alafu una macho ambayo yanaona uchafu. Sasa ukiona mahali ambapo ni pachafu unakereka, yaani uchafu lazima ukukere, usumbuke, uone siwezi kukaa mahali pachafu hapa. Mfano mwanamke jikoni unaenda kupika, lazima utengeneze mazingira yako ya jikoni yawe masafi alafu ndipo upike. Lakini unaona mwanamke anapika jiko ni chafu, vyakula vya tangia asubuhi viko pale, alafu anakuja tena anapika, huo ni uchafu sasa. Yaani lazima ujisikie tengeneza mazingira yako vizuri, safisha jikoni kwako vizuri, pawe pasafi, anza upya. Ukimaliza safisha tena. Yaani usichoke kusafisha. Sasa hiyo ni iko ndani ya mtu. Kwa sasa kama mke ni mchafu, inabidi baba kama ni msafi amsaidie kufanya usafi, amwelekeze kufanya usafi, atafute mtu ambaye atamsaidia ili mazingira yawe masafi. Lakini Tito, kuna udhaifu mwingine ambavyo mtu akifundishwa anaelimika. Hata kama atachukua muda mrefu, usikate tamaa. Kuna watu ambao ni wazito kuelewa, anachukua muda mrefu sana kuelewa, lakini akishaelewa imeenda hiyo, atafanya vizuri. Kwa hiyo asikate tamaa wala asichoke, miaka 3 sio mingi sana, aendelee tu kumsina yeye kufanya, afanye, yeye mume afanye, alafu mke wake ataona kumbe hiki kinapaswa kuwa hivi. Tena saa nyingine action inaongea zaidi kuliko ni mdomo. Anamweka anaweza kukuta mahali pamekaa hivi, anapita anasafisha. Huyo mama kama ana akili anasema, yani mume wangu anasafisha na mimi niko hapa, atajisikia vibaya. Kwa next time atajitahidi.
Atakuwa on and off mpaka atafika mahali atastabilize. Kwa hiyo huo ni udhaifu. Uchafu ni udhaifu kabisa, kwa sababu lazima mtu uwe msafi.
Kuna mwingine
Sasa ukishaona kwamba unakaa mahali pachafu and you are comfortable, ni tatizo. Lakini pia saa nyingine kuna mazingira yanaweza kukupelekea ukae mahali ambapo sio safi sana. Mazingira hilo nalo. Kwa hiyo kuna usafi mara mbili. Huyu mtu unakuta ni msafi, lakini mazingira yamemfanya asiweze kuwa msafi.
Haya.
Yaani yale mazingira yake pasionekane ni pasafi, mazingira. Lakini kuna mtu ambaye hata kama mazingira yanamruhusu kuwa msafi bado hajawa msafi. Kweli kuna watu ambao ni mazingira tu yamewabana, anaonekana si msafi, lakini akipata mazingira mazuri utamwona akiwajibika na anakuwa safi. Yeah.
Haya, karibu tuanze kuzungumza kuhusiana na hili ambayo tunakwenda kuzungumza leo. Unapoona udhaifu wa mwenzako unatumia mbinu gani kumsaidia kuvuka hapo? Ndicho ambacho tunakizungumza hii leo katika kipindi cha Marriage Real Life Talk. Moja kwa moja nakukaribisha mtumishi wa Mungu ili utupitishe katika mada ya leo.
Yes, nimesema unapoona udhaifu lazima, na nilianza kwanza na kuzungumza kipindi kilichopita, huu ni mwendelezo tu wa kipindi kilichopita, kwamba unakuwa na tabia ambayo mwenzako anakuwa na tabia ambayo hupendezwi nayo. Kwa mfano ulisema ni uchafu, ni tabia sawa, sio msafi, yani tabia yake tu kwamba sio msafi. Sasa wewe ili usikasirike, usigombane na yeye, ndio unauchukua kama udhaifu. Sasa umeshajua ni udhaifu, fanyeje? Namna gani unaweza kumsaidia? Njia moja hapo ndio ambayo nimesema kwamba unamwelekeza, unamwambia katika hali ya upendo na upole, ataelewa. Unamtolea na mifano, unamwambia sasa unapokaa mahali pachafu kama hivi ni aibu, watoto wanajifunza nini kwako mke wangu, watoto wetu tunawalea ndo katika mazingira haya. Huyu ndo mke wa kesho kutwa, ndo mume wa kesho kutwa. Sasa kama mazingira ya usafi naye hajui, ni shida. Sasa iwe ni tatizo, mume ni mchafu na mke ni mchafu, hiyo ni hatari. Yaani Mungu asaidie isiwe wote ni wachafu. At least mmoja awe na afadhali ili awe na nguvu katika hilo eneo ili kuweza kumsaidia. Kwa hiyo sasa umeshagundua huyu mtu ana udhaifu fulani. Madhaifu nimesema yako ya namna nyingi, yako ya namna mbalimbali, ya aina mbalimbali. Unayagundua. Alafu sasa unatumia mbinu gani kumsaidia? Hiyo mbinu gani kumsaidia ni kutokana na yeye mwenyewe jinsi alivyo. Watu tito hatufanani. Kuna watu wengine ukali unawasaidia, lakini kuna mwingine ukimgombeza tu umeshamchanganya. Yaani ndo hata haelewi tena. Kwa hiyo lazima sasa umsome mke wako, kama ni mume wako kwenye udhaifu fulani, unaongea nayeje kwenye hilo eneo. Yaani mwingine ukimgombeza umeshaharibu. Ukimpanikisha umeshaharibu. Yaani chochote ambacho behavior yako utakayoifanya ya ukali, ukifikiri kwamba utamsaidia ndio umeshamharibu. Lakini mwingine anapenda kuonywa kwa upendo na kwa upole, anakuelewa na vinaingia vizuri. Hiyo nayo ni mbinu ya kumsaidia mtu ambaye umeona kwamba ana shida katika hilo eneo. Eneo lolote. Kwa hiyo naongea general kwa sababu maeneo yako ni mengi ambayo mtu anaweza kuwa na udhaifu. Kuna mtu anaweza kaa tu ni muongo, hata ana sababu ya kuwa muongo. Anadanganya, anaweza katunga story ambazo hata hazipo. Sasa naambia mke wangu, unafaidika nini kuongea uongo? Unakusaidia nini? Umeona eh? Kwa hiyo sasa ni unaangalia na hali yake, alafu unatafuta lugha nyepesi ya upendo. Yaani kuna mtu mwingine the way jinsi alivyo, ukimwendea kwa upole hujamsaidia. Lakini kuna mwingine ukimwendea kwa ukali umemsaidia. Hapo hapo kuna mwingine ukimwendea kwa ukali hujaweza kumsaidia, lakini ukiendelea kwa upole umemsaidia. Kwa hiyo lazima uangalie mwenzako ni mtu wa namna gani. Kuna watu ambao hawapendi kabisa kugombezwa, hawapendi kwanza kuambiwa ukweli. Yaani kama amekosea, hapendi kuambiwa umekosea. Na amekosea kweli. Sasa unahitaji hekima ya Mungu, unahitaji stamina kwa sababu amekosea, alafu hapendi kuambiwa amekosea, ni udhaifu. Hata Biblia imesema kwamba mtu asiyependa kulaumiwa ni kama mnyama.